Upande wetu, na Israeli iseme. Kama Bwana yuko upande wako, na yule adui aseme. Wapo maadui walitegemea kwamba ungelilala. Wapo maadui wanaotumiwa na shetani walitegemea kwamba usingeendelea mbele, lakini Zaburi huyu Daudi anasema hivi, kama Bwana asingekuwa upande wetu, na Israeli iseme. Haleluya! Anasema maji yangegharikisha roho, lakini pia na mto ungegharikisha nafsi. Shetani ana sehemu nyingi anazopiga watu wa Mungu. Mara nyingi anaangalia roho na nafsi. Mtu anapokuwa amejeruhiwa kiroho, utamuona anaishi na baadaye ganzi inaingia, kila kitu kibaya anakiona kama kitu cha kawaida. Lakini Biblia inasema hivi, maji ambayo yangeligharikisha roho, Mungu wetu alitulinda, Mungu wetu alituokoa. Haleluya! Roho ina vitu vingi. Watu wanapokuwa wameanguka kiroho, wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu, na wakati fulani yeye anaona kama ni kawaida tu, lakini nafsi ndiyo ina utashi. Hivi tunategemea kuwa na maombi yanayoendelea, lakini kama nafsi inaweza ikajikuta inakukatalia, lakini shetani anapiga nafsi, roho, lakini pia hata mwili. Tunaangalia katika kitabu kile cha Ayubu, alipigwa, ilipigwa nini? Alimpiga mwili, akapata matatizo mengi, akapata madonda na udhaifu wa kila aina, lakini ashukuriwe, roho yake inaendelea kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, bali wao, anasema hivi, msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sisi tunatakiwa tuendelee kumtegemea Mungu tu katika mwaka huu ambao tumeuanza, tutembee tukijua kabisa kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Haijalishi umepita katika majaribu gani, haijalishi umepata majaribu ya namna gani, maana wakati fulani inafikia hatua unaweza kuwa unapata majaribu, unafikiri kwamba sasa hivi kweli mimi ni Mungu kweli ananiona hivi kweli Mungu ananijua? Mbona napita katika majaribu, nikitoka jaribu hili naingia jaribu lingine. Lakini endelea kutembea kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umepita katika mapito gani, haijalishi unapata msumbuko wa namna gani, endelea kusimama imara, mtu wa Mungu. Endelea kutembea ukijua kusema kwanza, ukisema kabisa kabisa kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Katika mwaka huu lazima tupite katika maeneo mengi ya kumwendelea kumuomba Mungu, na nisichukue muda sana, lakini unatakiwa uombe sehemu za ambazo una target. Mtu anapoomba lazima uwe na nia kwamba mimi natakiwa niombe sehemu fulani. Mungu, hebu angalia katika mwaka huu nimetembea katika changamoto hii na hii, lakini mwaka huu e Mungu, naomba unipitishe, uniwezeshe kupita katika shida hii, ili na mimi niwe miongoni mwa watu wanaokutukuza, hata walioko pembeni wakajua kabisa kwamba wewe Mungu unayekuomba ni Mungu unayejibu na ni Mungu unayetenda. Haleluya. Tutaenda kuangalia maeneo ambayo tunatakiwa tuombe. Lazima kama wewe ni mtu wa Mungu, lazima uombe maeneo. Kwanza kabisa, cha kwanza, lazima uendelee kuomba Mungu kwamba aendelee kukupa kushinda dhambi. Haleluya. Lazima akupe kushinda dhambi. Shetani anahitaji kukuangusha, apete watu wakwenda nao jehanamu, lakini kinachotakiwa, haleluya, endelea kuomba Mungu ili aweze kukupa kushinda dhambi. Moja. Haleluya. Jambo la pili, lazima akupe kushinda aina yote ya kukosa, aina yote ya umaskini na ufukara. Hebu tusome kitabu kile cha Zaburi 113 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka